Yes, nataka usikie hii video kwa huyu jamaa bila amesema. Huyu ni Gatundu North MP. Wajaluo hawalipi tax, wanafaa wauliwe. Wakikuyu ndio wanaolipa tax. Wajaluo wanatoa samaki bure kwa Lake Victoria, walipi tax. Ndugu yangu, hiyo Lake Victoria unaenda kutoa samaki. Hiyo samaki unatoa na mkono tupu. Hiyo Lake Victoria unaenda kutoa samaki, hautumi boti yoyote, hatumi kitu yoyote ambao unanunua kwa duka. Haya, hiyo samaki unaenda kutoa huko, unaenda kutoa kwa umeshiba, unaenda kutoa kwa umelala njaa. Au kama uko na njaa. Au kuli hiyo chakula unakula nui, onui, ulipi tax kwa hiyo chakula? Unasema ulipi tax. Hizo samaki inafika paka na Nairobi. Haulipi transport. Ulipi ushuru. Hiyo samaki zinauzwa kwa kila hoteli, kwa kila nini. Walipi tax? Walipi ushuru? Huyo aliongea hivi ni mtu MP ambao hajawahi tembea hata Nyanza. Ni MP ambao hajawahi ona nanda samaki. MP ambao hajui hata samaki bila anashikwa. Hajui. Samaki si kama kulima bila nyinyi unalima. Unajua wewe kilima, unajua unalima maragwe. Unajua utatoa maragwe. Unajua ni siku gani kupanua maragwe. Unajua ni siku gani kuvuna maragwe. Unajua ni siku gani kunika maragwe. Unajua ni siku gani kupeleka maragwe kwa store. Unajua ni siku gani kupeleka maragwe wapi? Kwa soko. Samaki si hivyo. Samaki ni kitu unaenda kubatisha. Hujui utashika samaki kubwa, hujui utashika samaki ndogo. Hujui utapata samaki, hujui utapata samaki. Kwa sababu kitu unaenda kushika ni kitu ambayo iko hai. Si kama mbegu unaenda kuweka chini imekufa ndio ikuwe hai. Si kama mbegu ambayo iko nao kwa mkono. Si kama shamba ambao unaona. Pale Lake Victoria samaki wauoni. Pale umeweka duano yako, au pale umeweka neti yako. Hujui pale umeweka neti yako umeweka kwa mawe, au umeweka kwa matope, au umeweka kwa kiboko, au umeweka kwa mamba. Kwa sababu kitu iko ndani ya maji haujui. Wewe unabatisha tu. Pale umeweka duano yako, hujui kama itashika small fish au utashika big fish, au utashika samaki nyingine inaitwa fulu, au utashika samaki nyingine inaitwa ngege, au utashika mbuta, au itashika kitu yoyote, au utashika kitu ambayo hata itakikani. Ana inaweza letea wewe takataka, umeshika tu takataka huko chini. So samaki, kushika samaki au kufanya vivu au kufanya fishing, fisherman au fishing, uende ulize wale ambao wanafanya fishing inafanywa saa ngapi? Wamesema fishing inafanywa mchana, fishing inafanywa usiku ya manane, fishing inafanywa usiku ya manane. Hakuna samaki inashikwa mchana na hakuna samaki utapata mchana. Samaki zote inashikwa usiku, na tena inashikwa ndani ya maji. Hebu niambie hiyo baridi na maji, wewe uko ndani huko, alafu unaniambia hiyo kazi ni kazi rahisi, ni kazi ambayo unalala tu unaamka. Unagani ni kulima, unaweka mbegu kwa mchanga, unangoja mbegu yote, ukingojanga mvua tena unalima na mvua, hakuna irrigation yoyote unafanya, ni mvua, unangojea mvua, eh? Alafu unangoja imee, alafu unangoja kupanua. Yaani kila kitu unafanyiwa tu na Mwenyezi Mungu, kila kitu Mwenyezi Mungu anafanya. Wewe kazi unafanya pale ni kuchunga mbegu yako, kutoa chafu weeds kwa mbegu yake, kuvuna na kupeleka kwa store na kuuza, hiyo peke yake. Utafuti, si tunatafuta. Unaweza zunguka kwa maji kutafuta samaki, unazunguka. Boss, nisikizeni video zake bila ameongea.
Wacha tuwaue kwanza na hii. Kwa sababu hii serikali nani alichagua? Exactly. Na hao Wajaluo hawalipi taxes, ni Wakikuyu wanalipa, so nyamaza. Hao wakitoa samaki Lake Victoria hawalipi tax, ni free. Tulia, tulieni Wajaluo, tulieni. Eh? Sisi ndiye hatuna haja na wananchi. Na 2027 msitupee kura, mujichague. Mujichague, msimame. Eh, sawa.
Umesikia?